Tony na Lynn Forbes ambao ni wazazi wa rapa maarufu nchini Afrika Kusini Kiernan Jarryd Forbes maarufu kama AKA wamethibitisha kwamba mtoto wao amefariki, ambapo wamesema wanasubiri taarifa zaidi kutoka polisi wa Durban. Rapa AKA aliripotiwa kufariki jana usiku baada ya kupigwa risasi akiwa jijini Durban alikokuwa amekwenda kikazi. Na nukuu alichokizungumza: kwa masikitiko makubwa tunathibitisha kifo cha mpendwa mtoto wetu ambaye amefariki kifo cha kusikitisha jioni ya Februari 10 mwaka huu. Tunasubiri taarifa zaidi kutoka polisi wa Durban. Kwetu Kiernan alikuwa mtoto wetu, kaka, mjukuu, binamu na rafiki, na zaidi baba wa mtoto wake mpendwa wa kike Cairo. Kwa watu wengine wengi alikuwa AKA, Super Mega, Bovo na majina mengine mengi ambayo mashabiki zake walimuita, walisema wazazi wake. Saa chache kabla ya rapa AKA wa South Africa kuuawa kwa risasi jijini Durban, ikiwa ni muda mfupi kabla ya kuendeleza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa na kufanya onyesho la Club Yugo, hivi ndivyo alivyoonekana mwenye shangwe na aliyejiandaa tayari kwa tukio. Katika saa chache hizo kabla ya kifo chake, AKA alijilaza Insta story yake kwa vitu mbalimbali ikiwemo kupromote tukio lake la Club Yugo. Alionekana pia ndani ya barbershop akijiandaa kwa kunyoa nywele na kuendeleza shangwe na kinyozi wengine waliokuwemo, huku posti yake ya mwisho ikionyesha kuwa katika mgahawa wa Wishon. Moja ya sababu kubwa ambayo huenda ilikuwa ikiweka maisha AKA hatarini zaidi, ambayo imetajwa sana na raia wengi wa South Africa kwenye comments za mitandaoni, ni kupenda kwake kujiposti akiwa sehemu mbalimbali na kuweka location mara kwa